Mambo vipi? Karibu tena kwenye chaneli yangu, na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kupika mlenda au okra soup. Mahitaji unayotakiwa kuwa nayo ni bamia hizo hapo. Huu mlenda tunapika ni wa bamia, nyanya na kitunguu basi. Sio ule ambao mwingine anapika kwa kutumia nyanya, anaweka majani maboga, anaweka vitu vingi. Hapana, huu ni wa bamia, nyanya na kitunguu. Hatua ya kwanza ndo kama hiyo hapo, utakata bamia zako kwenye pisi ndogo ndogo kama hizo. Kwa mimi zangu nitakata kiasi kama hivyo, nilisahau kuhesabu nimetumia ngapi, lakini inategemea na wewe uko watu wangapi mnaenda kutumia. Kwa mimi hapo hiyo hapo inatosha. Baada ya kukata bamia zako ndo hizo hapo piece piece kama hizo hapo unaweka pembeni. Baada ya hapo ndo hizo hapo zinavyoonekana. Hatua inayofuata tunaenda kuongeza nyanya na kitunguu. Kitunguu kinaleta ladha nzuri sana kwenye bamia. Kwa unahitaji kukata ni kidogo dogo tu. Nyanya utaweka yote, utakata kidogo, utaweka kama hivyo, lakini pia na kitunguu utakikata chote, utakata kidogo pia utaweka. Kwa hiyo baada ya hapo, kuna wengine wanapika mlenda wanaweka mbwembwe nyingi, mfano wanaweka bamia, kimaanisha wengine wanaweka mafuta, wengine wanaweka nazi, wengine wanaweka karanga, inategemea na wewe. Lakini leo tunaenda kupika simple na ni nzuri kabisa. Yaani hapa ukila hii ndo ile ya kinyumbani kabisa, kwa wale ambao wanajua mlenda wa asili ndo hivyo. Baada ya hapo utaweka jikoni maji yako yakishakuwa kama hivyo, utaweka chumvi kidogo. Baada ya hapo utaweka na magadi kidogo. Baada ya hapo unasubiri ichemke, ikishachemka maji yakishapungua, basi unaanza kupekecha na mlenda wako wa bamia unakuwa tayari. Wapo unaweza ukala na ugali, ukala na ugali mlenda na samaki, ugali mlenda na dagaa, ugali mlenda na nyama, ugali mlenda na kuku na kitu chochote kile ambacho wewe utakuwa unapendelea. Kama wewe ni mgeni kwenye channel yangu, usisahau kulike, comment na subscribe. Lakini kama wewe ni mwenyeji na unaendelea kuja kila siku, asante kwa kuendelea kusupport channel yangu. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Baada ya hapo mlenda wetu ukisha chemka, maji yakishapungua, tunapekecha kama hivyo, na baada ya hapo tayari kwa kuseviwa na kula. Asante kwa kuangalia video hii na karibu tena katika channel yangu. Peace.